Tukirudi katika masala ya laulaka, lau si wewe Muhammad, ma khuliqa Adam, asingeumbwa Adam.
Ndio,
Naambia hii ni shirki, imevuka mipaka.
ndio,
Sasa mimi nashindwa kufahamu shirki kwa wapi hapa. Je, tumemwita mtumi Mungu?
ni Mungu
Tumemwita ni mtoto wa Mungu? Tumempa sifa za rububia? Lau si wewe kusingeumbwa ama asingeumbwa Adam.
Adam, ndio,
Lau si wewe kusingeumbwa mchana ama usiku.
wala usiku nao
Hii haihusiani na shirki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Al-Qur'an Al-Karim, huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a, Mwenyezi Mungu ndiye aliyewaumbia nyinyi, tuzungumzie sisi waja, amewaumbia nyinyi viliomo katika ardhi.
jamian, ndio, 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 ndio,
Sasa ikiwa viliomo katika ardhi tumeumbiwa sisi,
kwa ajili yetu,
hata wewe nikisema kama si wewe, kama si wewe visingeumbwa hivi, sijakosea wala sijamshirikisha Mungu, kwa sababu Mungu ameviumba kwa ajili yetu.
ndio, ndio, maneno yako wazi katika Qur'an,
Aya iko wazi kabisa katika Al-Qur'an, sakhara lakum ma fil samawati wa ma fil ardi jamia, amewasakhirishia Mwenyezi Mungu viliomo katika ardhi na viliomo katika mbingu.
ma fil ardh,
Kubakia nini? Viliomo katika ardhi na viliomo katika mbingu vote tumesakhirishiwa sisi.
mbingu ni kwa ajili ya wanadamu. Subhanallah,
Sasa hata nikisema imeumbwa kwa ajili yako ulimwengu, sijafanya shirki, kwa sababu imeumbwa kwa ajili yako wewe mtu wa kawaida.
huu ni mtu wa kawaida.
Sasa ikiwa mtu wa kawaida ameumbiwa huu ulimwengu, vipi sayyidu waladi Adam sallallahu alaihi wasallam, bwana wa wanadamu ambaye kwamba ni mtume sallallahu alaihi wasallam?
Ndio, ndio. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hivyo hakuna tatizo lolote ya kusema laulaka, na imekuja katika ahadithi mbalimbali, ila katika Mustadrak ya al-Imam al-Hakim An-Naisaburi imekuja hadithi ya Sayyidina Adam alipokuwa ameteguka akafanya kosa, alipokuwa anaomba msamaha akamwambia Mwenyezi Mungu, kwa haki ya Muhammad kwako nisamehe.
Ndio, naam, ndio,
Mwenyezi Mungu akamwambia, umemjua wapi Muhammad? Akamwambia, Rabbi, nimeona katika arshi yako kumeandikwa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Nikajua maadamu kiumbe hichi umeandika jina lake katika arshi yako, basi ni kiumbe kitukufu kwako.
kitukufu, naam.
Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, laula Muhammad ma khalaqtu, lau si Muhammad nisingekuumba. Hadithi hii katika Mustadrak ya Imam al-Hakim anasema sanadi yake ni sahihi, laula Muhammad ma khalaqtuk.
Ni sahihi, naam,
Hii ni hadithi ya kwanza. Tuende katika hadithi nyingine ya pili. Amepokea pia al-Imam al-Hakim an-Naisaburi katika al-Mustadrak ala Sahihaini, akaisahihisha.
naam,
Kwa makini hapa na mimi kidogo, akaisahihisha al-Hakim an-Naisaburi,
ndio, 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 tofauti na hadithi ya kwanza.
tofauti na hadithi ya kwanza. Hii ya pili tutaitaja.
Naam,
Ameisahihisha al-Hakim an-Naisaburi, akamuunga mkono al-Hafidh adh-Dhahabi katika at-Talkhis.
Al-Hafidh Adh-Dhahabi.
Naam, katika at-Talkhis kuisahihisha.
Naam, naam,
Akamuunga mkono al-Hafidh as-Subki, al-Imam as-Subki katika Shifa us-Siqam, akaisahihisha hadithi hiyo.
ndio,
Na al-Imam al-Bulqini ambaye kwamba ni mujaddid wa karne ya 8, vile vile ameisahihisha katika fatawa zake.
Al-Bulqini.
Na Ibn Hajar al-Haytami katika al-Fatawa al-Hadithia vile vile ameisahihisha hadithi hii
Ndio,
ya Ibn Abbas.
ndio, ndio, Ibn Abbas.
Nasema
Tuna wanazuoni zaidi ya wanne hapa, watano.
watano takriban, na pengine na kuna na wengine pengine hatujawafikia.
Ndio, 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 ndio,
Hadithi yenyewe ni kuwa Ibn Abbas anapokea, anasema imekuja katika hikam zilizoteremshiwa Sayyiduna Isa alayhi salam, kuwa waamrishe ummati wako wamwamini Muhammad, waamrishe ummati wako wamwamini Muhammad.
naam. Umati wako mwamini Muhammad alayhi salatu wassalam.
Kisha ikaja lafdhi laula Muhammad ma khuliqa Adam, ile ile iliyotumika pale katika Maulid ambayo kwamba anatoka mtu anakwambia ni shirki, imekuja nasi hiyo hiyo katika hadithi, laula Adam au laula Muhammad ma khuliqa Adam, lau si Muhammad asingeumbwa Adam, wala khuliqa an-nar, wala usingeumbwa moto.
Allah, Allah, hadithi, ndio, ndio, katika hadithi laula khuliqa Adam, Adam, naam, alayhi salatu wassalam,
Bali imekuja katika lafzi laula Muhammad ma khalaqtu Adama, lau si Muhammad nisingemuumba Adam, ma khalaqtu an-nar, wala nisingeumba moto.
moto
Na hadithi ni ndefu yaendelea. Kwa hivyo kuwa kusema kuwa Mtume Muhammad kama si yeye asingeumbwa Adam ni nasi iko katika hadithi na imesahihishwa na aima ambao kwamba tume.
katika hadithi. Allah, Allah.